Tafa akashtuka sana. Sanga akamwambia, najua umeshtuka, hukutegemea kama naweza kuwa mgeni wako, hasa muda kama huu. Okay, usijali, nina mazungumzo na wewe, nahitaji muda kidogo, kama dakika 5, tunaweza kuingia ndani? Tafa kwa hofu akamwambia sawa. Basi wakaingia ndani. Walipoingia, Sanga akamwambia Tafa, nyumbani kwako ni pazuri, hongera. Tafa kinyonge akamjibu asante. Moyoni Tafa akawa anajiuliza, Sanga amefuata nini nyumbani kwake? Kwanza amepajuaje? Akawa anajiuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Sanga akamwambia Tafa, kuna mashtaka mke wangu amenipa kuhusu wewe. Amesema unamsumbua, unamtaka. Ameniomba nije nikukanye. Amenisihi sana nisikufanye chochote, nikukanye tu kwa sababu wewe ni kama mdogo wake na anadhani pengine ni ujana unakutia uchizi. Sasa nikwambie tu, mimi nampenda sana mke wangu sana, naye ananipenda pia, ananipenda sana tu. Kukosa kunisisitiza na kuniomba kuwa nikukanye tu, ningekufanya kitu kibaya sana leo. Tafa, wewe bado bwana mdogo sana, fanya maisha yako, acha kusumbua wake za watu. Sitorudi tena hapa nyumbani kwako kwa namna niliyokuja leo. Kama nitapewa malalamiko mengine yoyote na mke wangu, usije sema sikukukanya. Usiku mwema. Sanga akainuka na kuondoka. Tafa akashusha pumzi kama aliyechoshwa na maneno ya Sanga. Tafa akajiambia, kweli kisasi kwa Sandra kimeshindikana. Akawa anajiuliza kama Sandra kaamua kumwambia mumewe, itakuwaje kama akimwambia mtu yeyote pale ofisini? Siri yake itavuja kwa wale wanawake wengine. Tafa akafikiria bila majibu. Mwisho akajiambia iwe itakavyokuwa. Akajirusha kitandani akajilaza. Baada ya muda kidogo simu yake ikaita. Kuiangalia ni ile namba mpya iliyomtumia message wakati anaendesha gari. Tafa akapokea na kuweka sikioni kusikiliza. Akasikia sauti inasema, mchawi mpe mtoto akulelee. Nimekusemea kwa mume wangu ili ajenge uaminifu na mimi. Kuna safari ya kikazi kwenye idara yangu, inahitaji niende na mtu mmoja yeyote ofisini. Nimekuchagua wewe. Safari ni kesho kutwa. Mambo mengine yote tutamalizana huko. Usiku mwema, Sandra.
MwambaFix.